بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu maarifati alamat al-i'rab. فقلنا كما قال المصنف رحمه الله: للرفع أربع علامات: الضمة والواو والألف والنون. ثم أخذنا الضمة. قال المصنف: فأما الضمة فتكون علامة للرفع في أربعة مواضع: الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Tulisoma habari hizo zote tulizozitaja. Tukasoma alama ya kwanza ambayo ni dhamma, ambayo ndio asli, na wakati gani dhamma huwa ni alama ya rafa, tukataja katika sehemu nne, katika al-ismu al-mufrad na jam'u at-taksir na jam'u al-muannath as-salim. وسمي سالما لأن مفرده سلم من ماذا؟ من التكسير. والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Tumefahamu hiyo alama ya kwanza. ثم قال المصنف رحمه الله: وأما الواو، nayo ni alama ngapi hii? Ya pili. وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين، في موضعين. وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين، في جمع المذكر السالم وفي الأسماء الخمسة، وهي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين. قال في التعليقات: أي أن جمع المذكر السالم والأسماء الخمسة يعرف رفعها بوجود الواو فيها. جمع المذكر السالم na al-asma al-khamsa, utajua kuwa ni marfu' kukipatikana katika neno kama hilo herufi gani ya wao. Fatakunu alamata raf'iha alwaw niyabatan 'an ad-dhamma, kwa hivyo itakuwa alama ya rafa katika sehemu hizi mbili nini? Ni wao. Niyabatan 'an ad-dhamma, ile wao huja badala ya nini? Badala ya dhamma, huwa yaja niyabatan 'an ad-dhamma, badala ya pale mahali kuja dhamma imekuja badala yake nini? Wao. Qala wa amma alwaw fatakunu alamatan lirraf'i fi mawdi'ain. Tumeelewa sehemu hizo mbili nzipi? Ya kwanza jam'u almudhakkar as-salim, na pili al-asma'ul khamsa. Hizi sehemu ngapi? Mbili. Tayib, tumetaja jam'u al-mudhakkar as-salim. Nini maana ya hii jam'u mudhakkar as-salim? Atueleza nini katika taaliqat? Asema katika maneno al-musannif aliposema fi jam'i al-mudhakkar as-salim, qala huwa ma jumi'a biwawin wa nunin au ya'in wa nunin, ni kile kilichojumuishwa imma kwa kuongezewa wau na nun au kwa kuongezewa ya na nun. Lakini hapa kinachotuhusu sisi kwa sasa nini? Ni wau na nun, kwa sababu katika hali ya rafa huongezewa wau na nun. Ama ya na nun ni katika hali ya nasb, hiyo tutakuja kusoma mbele. Lakini jua tu kuwa jam'u al-mudhakkar salimi hujumuishwa lile neno kwa kuongezewa wau na nun au ya na nun. Kaqaulika az-zaiduna, al-muhammaduna, as-salihuna. Nani atatupa maneno mawili matatu mengine? Naam, almuslimuna. Sasa tutaka wao, hatutaki nasb. Naam, الراسخون في العلم كما yeye الراسخون, ما شاء الله، الله يجعلك منهم، قل آمين. آمين. نعم حبيبي. المؤمنون، الصائمون، الحافظون، الصادقون، الحامدون. ها نيبيا المحدثون، kusudia hivyo maana nasikia kama Kimisri thai watajasa. Ha المهندسون، naam, jazakallahu khair. Naona labda itaja Kimisri almuhaddisuna, almuhaddithun. Naam, Saad pia na moja atakutupa. Alqaimuna, Abadhar kubali. Athalimuna, naam. Adhakirun na nyinginezo. Nafikiri mmefahamu maana jamaa mudhakkar asalim ikiwa marfu' inakuja kwa namna hiyo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Hii ni bishara nzuri kuwa tuelewa tuelekea wapi. Alhamdulillah. Tayib. قال تقول جاء الزيدون وفاز الصالحون، فكل من الزيدون والصالحون فاعل مرفوع، وعلامة رفعه يا إخواني ماذا؟ الواو نيابة عن الضمة. لماذا؟ لأنه جمع مذكر سالم. أنتم معي؟ Kwa nini imeitwa جمع المذكر السالم؟ Sema kama vile tulivyosema kule, lianna mufradahu salima min at-taksir. Kwa mfano muslimun imeongezwa tu wao na nun ikawa muslimuna, mu'minun ikawa mu'minuna. Kwa hivyo haikubadilika ile mufrad yake, haikubadilika, ndio ikaitwa asalim, imesalimika. Wa fil asma'il khamsati, na katika sehemu nyingine ambayo wao huja niabatan ani dhamma, katika al-asma al-khamsa, yajulikana kama al-asma al-khamsa. Wahia, nao ni kama yafuatavyo: abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dhu malin. Hebu rejeleni tena, ya kwanza, ya pili, akhuka, hamuki, wafuka, wa dhu malin. Hizi ndio al-asma al-khamsa. Na kuna mambo mengine yanayofuata al-asma al-khamsa, wakati gani itakuwa ya arabi yake ni kwa huruf, wakati gani si kwa huruf. Haya tuyawache mwanzo, kwa sasa tujue haya kuwa hizi ndio al-asma al-khamsa ambazo huwa marfu'un bimadha? Bilwaw niyabatan عن الضمة. بارك الله فيكم. قال في التعليقات: أي نحو استقام أبوك، استقام أبوك، وصلح أخوك، وزارنا حموك، وصدق فوك، وزيد ذو مال. قال فكل واحد من هذه الأسماء فاعل مرفوع. Majina yote haya ni fa'il, ni watendaji. Wa alamatu raf'ihi, na'am, alwaw niyabatan عن الضمة. لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة. Sasa hapa kuna ziada kidogo.
Ile abuka, abuka ama akhuka ama fuka na nyinginezo hizi katika haya majina matano, huwa lile jina la kwanza pale linalokuja pale nini? Ni mudhaf, wa huwa mudhaf. Kisha walkaf au mal, dhu malin au abuka, akhuka, hamuki, ile kaf ya mwisho ile ni mudhafun ilayhi, imeegemezewa lile jina pale. Tumeelewana? Kwa hivyo katika i'rab tutasema ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف. Kisha utasema والكاف مضاف إليه. Mfahamu mpaka hapo? طيب, kuna neno hapa hamuki. Tumeelewa kuwa abuka ni baba yako, akhuka kaka yako. Kuna hamuki tuiwate hiyo. Wafuka ni mdomo wako, sadaqa fuka, mdomo wako umesema kweli. Wadhu mali ni mwenye mali. Si lazima iwe dhu mali peke yake, yaweza kuwa dhu jahin, yaweza kuja tena dhu kadha, kama nani atatupa mfano? Hiyo yako sitaki. Dhul jalali, Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, mimi nilijua nilikuwa naongojea dhul qarnaini. Naam, dhu ilmin, sasa toa yako nzuri. Naam, dhu mali iko hapa, iko hapa dhu mali, yani mwenye mali. Naam, dhu iqab, inna rabbaka la dhu iqabin alim. Naam, dhul uluhiyya, Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, jazakumullahu khair. Nafikiri ishaeleweka. Hii dhu malin ni mfano, lakini yaweza kuwa dhu ikaiko kitu kingine badala ya nini? Badala ya mali. Tayib, walhamu yutlaqu ala aqaribi az-zawji kaabihi wa akhihi wa ibn ammihi wa nahwihim. Alhamu ni kama wanavyosema kwetu leo shemegi zangu, yani watu wanaohusiana na mume wa yule mwanamke, wale watu wanaohusiana bwanake mke, baba yake bwana, kaka yake bwana, ibn ammi yake bwana, hao waitwa shemegi, sio? Sisi katika Kiswahili tutumia shemegi katika pande zote mbili. Katika pande ya bwana huku mkewe atawaita wale jamaa zake kuwa ni shemegi zake. Katika upande wa bwana atawaita jamaa zake, katika upande wa mkewe kuwa nani? Ni shemegi zake. Tuko pamoja, sio? Hapa asema yutlaqu ala aqaribi zawji kaabihi wa akhihi wa ibn ammihi wa nahwihim, jamaa zake bwana hao kama ndugu zake, baba yake na jamaa zake wengine. وربما أطلقته العرب على أقارب الزوجة, na wakati mwingine Waarabu hutaja hamu hamuka badala ya hamuki, ikawa ni jamaa zake nani? Jamaa zake mkewe, baba yake, ndugu zake, ammi zake, wa hakadha. Kwa hiyo yaweza kutumika pande hii na pande hii. Kwa kweli wanaovyuoni wamekhtalifiana katika hamuka au hamuki. Wapo baadhi yao walikwenda kuhusisha kuwa hamu ni katika upande wa nani? Wa mume. Kwa hivyo wakawajibisha kuwa hamu lazima ije na nini? Ki na kasra, kwa sababu ni jamaa zake mume, na anayezungumziwa hapa atakuwa nani? Ni mke. Ndio ikawa hamuki. Wakawajibisha kuwa lazima ije hamuki, haiwezekani kuja na fatha hamuka.
Upande wa pili wengine wakasema la, bali ni jamaa zake nani? Jamaa zake mke. Sasa kwa hivyo wakalazimisha na kuwajibisha kuwa lazima iwe nini? Hamuka. Na ukisema hamuki kwa wao ni lahn, ni makosa. Na wakaja wengine wasat wakasema bali ni jamaa zake mume na pia inawezekana kuwa jamaa zake mke. Kwa hivyo ikiwa ile khitab itakuwa ni kwa mwanamke utamwambia nini? Hamuki. Na ikiwa khitab ni kwa mwanamume utamwambia nini? Hamuka. Na hii kauli ya wasat ndiyo ya sawa, wallahu a'lam. Kwa yaweza kutumika kwa upande wa mume kama vile yaweza kutumika katika upande wa mke. Mashaallah, natarajia mmenifahamu nafikiri. طيب، قلنا هنا الواو تكون علامة للرفع في كم مواضع إخواني؟ موضعين. الموضع الأول جمع المذكر السالم، والموضع الثاني ممكن تذكر لنا الأسماء الخمسة عندك. اسم الأول قال أبوك، أخوك، حموكي، ها tatu hizo. نعم. سعد. خلفوك، ذو مال، سعيد. Kwisha, una hakika haiko moja, lakini sihitaji hapa. Inshallah kule mbele mtakuja kujua biidhnillah taala. Wengine wameongeza moja ikawa na asma as-sita badala asma al-khamsa, lakini hizi ndio mashuhuri. Hiyo tutakuja kujua mbele inshallah taala. So hivyo usiseme hakuna, pengine mbele utasema iko. Hivyo sisi tubakie sasa ni ngapi? Ni tano. Wallahu almusta'an. Haya mkiyakamata na kuyahifadhi na kuyaelewa, basi mtakuwa mmesonga mbele tena kidogo katika yale ambayo ni muhimu kuyafahamu. Pengine labda kwa haraka haraka mmoja atutolee mfano wa jamu almudhakkar asalim ikiwa ni marfua, atupe sentence ya haraka haraka kabla ya kufunga kikao. Naam, nani shujaa hapa atatupa mfano? Naam, indak. Jaa almuslimuna. Barakallahu fik, barakallahu fik. Kuna mwingine ana mfano ambao si wa jaa, maana jaa jamaa da mmeimaliza. Naam. ذهب المدرسون. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا، فتح الله لك. نعم. حضر المؤمنون، ذكر المسلمون هناك، نعطيك المؤمنون. نعم، المؤمنين. خسر المصورون، ومكلا خسارة wenye kupiga mapicha. صح والله، صدق فوكا. نعم. نعم. ذهب المسافرون. بارك الله فيك. طيب، katika الأسماء الخمسة nani atatupa mfano wa abuka? Naam, عندك يا سعيد. Abuka, hebu tupe sentence. Ha? Marra abuka, babako amepita hapa, kimbia bwana, wahi kabla hajafika nyumbani kutakuwa na balaa. Kimsikia mtu atoa mfano hayo, huwa maana yake ni hiyo. Marra abuka, chunga babako ashapita hapa. Naam. Akhuka, عندك أنت. Tujasikia sauti yako leo. La la, akhuka sasa. Laqata akhuka malan, ameokota kaka yako mali. Kwa hivyo wahi wahi bwana, usimwache peke yake. Naam, sasa hakuna tena za kuokota zamani. Naam, indak. Tupe mfano wa fuka. Nimeruka hamuki, nimekupa fuka mwanzo. Fuka ni mdomo, mdomo wako. Naam. Ilikuwa nyinyi wawili ndio sijasikia sauti zenu bado, nasitamani. Naam, indak. Ha? La, fuka. Sadaqa fuka, tushaitumia hiyo bwana. Nani mwingine ana mfano wa fuka? Indak ya Aba Anas, hujawahi kutoa wewe mfano hata mmoja kwa siku tatu nafikiri sasa hivi. Naam. Kadhaba fuka, umesema uongo mdomo wako. Kadhaba fuka. Hamuki Aba Hudhaifa. Dhahaba hamuki, jamani ile ile tu, Nyi mwashtuka tu ile majina vile yambadilika, ingekuwa hamuki sasa itakuwaje bwana? Ilivyokuwa abuka tuweza kusema jaa abuka. Sasa ikiwa hamuki kwani haiwezi kuwa jaa hamuki? Yaweza. Kwa hiyo ni pale pale tu, haulaha nudandinu. Naam. Mfano wa dhu malin. Naam, indak ya Shafi'i. Dhu malin. Hivyo hivyo mnazotumia sentence nyingine pia dhu mal ni huyo huyo tu. Habadiliki. Naam. Qama dhu malin, amesimama mwenye senti zake mwenyewe. Mzito. Akijikukuta amwaga noti, na wengine akijikukuta kina sisi tumwaga vumbi. Sasa akisimama waqama dhu malin, amesimama mwenye mali. Kuna mtu ana mfano mwingine pengine za kutupa mzuri wa dhu mbali na mali? Naam. Ulikuwa ungoje swali liishe, sasa lilivyoisha ukashtuka. Nimesema usitumie mali sasa. عندك mata dhu ilmin, barakallahu fik. Wa hadhi musiba adhima, akifa mwenye elimu ni msiba mkubwa sana. Qala mata dhu ilmin. Naam. Mwingine pengine ana mfano. Naam, Aba Shams. Mata dhu jahlin, anasema mata dhu jahl, yule mwenye ujinga yule amekufa, alhamdulillah, wastaraha an-nas min sharrihi, na watu wakapumzika na ujinga wake, kenda na ujinga wake. Nafikiri tutosheleke hapo inshallah, nikitarajia kuwa tumefahamu. Nas'alullah an yanfa'ana wa iyyakum bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.